Duniani.
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia kwa karibu. Kwingineko ni kwamba vita kati ya Ukraine na Urusi vimevutia wapiganaji kutoka mataifa ya nje na vilevile madai ya baadhi yao kulazimishwa kujiunga na jeshi la Urusi kinyume na hiari yao. Mkenya ambaye ametambulishwa kwa jina Evans akiwa sasa mmoja wa wale wanaodai kulaghaiwa na kulazimishwa kutia saini mkataba wa kujiunga na jeshi la Urusi bila idhini yake. Evans ambaye amekamatwa na wanajeshi wa Ukraine amewaeleza kwamba hakupanga kujiunga na jeshi la Urusi kwani alikuwa amezuru taifa hilo kama mtalii na alikuwa amegharamiwa kila kitu na mfadhili ambaye anashutumiwa kumhadaa kwamba angempa kazi ya kawaida. Gloria Milimu na kina cha taarifa hiyo.
Huku tuhuma za watu kutoka mataifa za nje kudaiwa kuhadaiwa kujiunga na jeshi la Urusi yakiendelea kuibuka, Mkenya kwa jina Evans amejitokeza na kudai kwamba alilazimishwa kujiunga na jeshi la Urusi kinyume na hiari yake kwenye vita vinavyoendelea kati ya Ukraine na Urusi. Evans ambaye anadai kuwa mwanariadha na baba wa mtoto mmoja amearifu wanajeshi wa Ukraine ambako aliko kwamba alihadaiwa kutia saini mkataba wa kazi ambao hata hakueleza unajumuisha nini na mfadhili aliyegharamia safari yake pamoja na Wakenya wengine watatu kwenda Urusi.
I went there as a visitor. After one day was remaining for me to go back to Kenya, this guy who received me in Russia asked me, "Evans, how do you see Russia?" I tell him, "Russia is good." He asked me, "Will you like to stay here?" I say, yeah, yes, but the problem is that my visa is expired.
Anasema kwamba hakujua uamuzi wake wa kukubali kusalia nchini humo kungemtia mashakani na hata kumlazimu kukumbatia zana za vita ambazo hata ujuzi wake hafahamu, kwani yeye ni mwanariadha tu.
I didn't know it was a military job. So he told me, "Sign here, sign here." After finishing signing, he took my passport and my phone and say, "I will bring back to you." And that is how everything went wrong.
Cha kustajabisha kulingana na kauli yake ni kwamba alijipata kwenye kambi la jeshi, kazi ambayo hakutarajia licha ya kutia saini mkataba ambao ulikuwa umeandikwa kwa Kirusi.
I found myself in a situation where I could not get out of it. And I was fixed because I didn't know what I was signing.
Hata hivyo, alieleza wanajeshi wa Ukraine ambao wamemzuilia kwa sasa kwamba ilibidi atoroke wakati ambapo alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wamepelekwa kupigana na wanajeshi wa Ukraine katika eneo la kaskazini mwa Kharkiv. Kwa kile kinachoonekana kuwa hatua ya Ukraine kuimarisha mahusiano yake na mataifa barani Afrika, balozi wa nchi hiyo Yuri Tokar katika mkao wake na afisa mtendaji mkuu wa shirika la Standard Group Chacha Mwita alisema kwamba nchi hiyo ipo mbioni kukabiliana na visa kama hivyo vya watu kulaghaiwa kujiunga na jeshi la Urusi.
It's very important for us, for society, and for the truth to be disseminated around the world.
Like to do more interviews around the war and more interviews around the country and how basically people are surviving.
Huku Kiev ikiendelea kuimarisha mahusiano yake na mataifa mengine licha ya vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, wanajeshi wa Ukraine wanasema kwamba Evans anazuiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo na vilevile zile za kimataifa. Gloria Milimu, KTN.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo usiku wa leo. Nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitakuwa nakuletea taarifa zaidi ikiwa ni pamoja na taarifa za michezo. Usiende mbali.
Life is about building.